Mungu ajibie maombi yake akajibia malalamiko katika Habakuki sura 2. Asema nitasimama juu ya zamu yangu, niangalie kile Mungu atakachokisema juu ya habari, aseme za kuomba, habari za kulalamika kwangu. Kuna wakati mwingine siku zote tunapitiaga, ndio mwanadamu ni mwanadamu, tunavaa mwili, na kuna wakati mwingine tunakufuru, lakini tusiendelee kukufuru. Wakati mwingine tupige break, tuambie Mungu, hatukaa juu ya hii hali, unisamehe. Bwana asifiwe.
Amen.
Na jambo la mwisho ni kutembea katika utii mpya. Ni pale ndipo mimi namalizia. Urejeo safi na kilicho tayarishwa ili Mungu amwage divai mpya na baraka mpya. Ukisoma Mathayo sura 9:17, Biblia inasema kwamba hawawezi mwaga divai mpya katika chombo cha zamani. Divai mpya inamwagwa ndani ya chombo kipya.
Amen.
Baraka mpya zinapokuja yafaa zikukutane na hali mpya. Baraka ziwezi kuya ngali ile hali ya zamani. No, no. Kwa vitu vingine Mungu ashinde kuvifanya. Hapana. Ndio nilisema kuruzizi, nikasema Mungu anatumika nafikiri mu Kigiriki ndio anasema wakati ya Mungu ni kairos. Kairos ni wakati ya Mungu, ni mwanadamu hawezi kuchunguza. Na sisi tunatumia na Kronos. Kronos ndio tunayoaka wakati fulani ndafaa hiki, unajipangia ikifika tele ile ndafaa hiki, ikifika siku fulani ndafaa hiki. Sasa kairos ya Mungu anapindua ile wakati yako. Wewe umepanga hivi, Mungu anakuya anapindua juu ya kuonyesha kama ni Mungu. Na ndio pale kwenye Biblia nasema kwamba mwanadamu anapanga lakini anayekamilisha ni Mungu. Haleluya.
Amen.
Na Yakobo alisema ya kwamba katika Biblia inasema Yakobo 4 nafikiri aseme usipange wewe mwanadamu, usiseme nitafanya hiki kesho nitafanya hiki, lakini useme Mungu akitaka nitafanya hiki.
Amen.
Maana wanatumika na Kronos, lakini kairos ya Mungu inaweza kukukonfirm. Bwana tusaidie sana.
Amen.
Hadithi mimi namalizia pale nilisoma, ilikuwa ni hadithi ya imbwa na tembo. Imbwa iko natukana tembo. Wewe hauzalake. Unakaa kuzala wewe. So na imbwa inazalaka ni mitoto 5, inaweza zala hata 10, inaweza zala hata ngapi. Imbwa izalake mtoto mmoja. Katika historia. Sasa kale ka kitabu kanaeleza tu sababu ka hadithi moja ka Kiswahili. Imbwa iko natukana tembo. Wewe, mimi nimezala tu na ungali na mimba. Mimi nimezala na ungali na mimba. Wao uzalake. Tembo namwambia hivyo. Aseme mie ninachungaka muda mrefu sababu kenye kiko mie ni kikubwa sana. Na kesho toka kwa wakati yenye wewe ipo umezala. Unaweza zala kwa wakati yako sababu ni wakati mnazala vitoto vidogo vidogo, lakini mimi kitatoka mtumbo wangu ni kimoya, mimi kina surpasse vile vitoto vyote vimezala. Tembo anasema hivi tena, aishie pale. Mie wazungu wanaweza toka kwenye lipo wanakia fanya visite yangu tu mie tembo. Mimi hapana wewe hivi. Wewe mboko tu wa kuhangaika. Wa kuhangaika na watu wanaweza kuona mnjao wanakupiga majiwe. Lakini mimi tembo wanakuyaka wanafanya visite juu yangu mie na historia yangu inaendelea. Nikusema kenye kiko mtumbu yangu ni kikubwa sana. Na ndio kinafanyaka ya kwamba muda wangu uende polepole. Maana kitakapotoka kwenye mguu yangu inakanyanga mie tembo. Nyama zote zinasikiaka ili tembo imepita. Bwana tusaidie sana. Nikusema kwamba kuna vitu vingine Mungu hayavitenda katika maisha yako sababu anachunga muda. Kenye uko nacho ni kabambi sana. Anaona kikitosha saa hii hakitafaa. Akikitosha saa hii watu watakizimisha. Anachunga wewe endelee, yatakia nyuma, sasa akitosha na watu watasema Mungu ni wa ajabu. Na ndio maana Mungu anasubiri. Huko ni kwa wengine yenye Mungu hayakufikisha hapo, ndio ile maisha yenye uko nayo, ile biashara yenye uko unafanya hapo ndio mwisho. Kuna kiwango kingine Mungu atakupandisha, lakini anachunga kwanza. Kisikutisha wakati unaangalia jirani anapanda, wewe endelea tu na nyayo zako. Endelea tu na ile maisha yako, sababu kitu kenye kiko ndani yako ni kikubwa sana. Na ndio pale unakutana wakati Mungu amebariki mtu, wale ambao walibarikiwa labda kabla yake wanaanza mtamani na kumfanyia jambo, lakini Mungu wa rehema atusaidie kanisa la Nazareti. Tujue kuchukuliana na tujue kusauvegarder wengine na tujue kuhimizana na kusupport wengine ili waende mbele na kazi ya Mungu iweze kuzaa matunda. Mungu atubariki, abariki neno lake. Amen. Tusimame tuombe Mungu.
Omba tu dakika 5.